Yes, shughuli imetamatika hapa katika dimba la Tanzanite Kwaraa na Fountain Gate FC imeshindwa kufua dafu mbele ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans wakiambulia kufungwa goli 4-0. Hapa tunazungumza na Ali Kamwe pamoja na Issa Mbuzi, wamekutana, mambo yako hivi.
UTUOMBEE DUA.
Nyie Fountain Gate.
HALI yetu kidogo sio nzuri sana, tuombee dua.
Kwani mpo nafasi ya ngapi sasa hivi?
Nafasi haijalishi, lakini zile alama ambazo tuko nazo sio njema sana.
Pointi. Basi inshallah ndio.
Tuombee dua.
Bana kwa moyo wa dhati kabisa ndugu yangu.
Amin. Amin.
Na lakini sasa mechi mzibaki nazo.
Ndio maana nasema tuombee dua.
Mna mechi na Coast away, mna mechi nani?
Sababu umeshindwa leo kutusaidia.
Na mechi na Azam tunakuja hapa.
Kuna kusaidiana.
Azam tunakuja hapa.
Azam anakuja hapa.
Point tatu hizo kaka.
Muhimu hizo. Dua imefika.
Azam.
Basi inshallah.
Mimi najua na mechi ngumu. Kumbe na mechi na Azam rafiki yangu.
Azam anakuja kaka. Azam anakuja kaka.
Chukua point hizo.
Amina.
Yaani usijali.
Dua mmelisikia, amin.
Azam usijali ndugu yangu kwa sababu wewe cha kufanya kwa Azam, mwambie wewe Edgar akae katikati, asikae pembeni kama leo.
Kwa tumfunge ngapi? Asikae pembeni, sawa.
Katikati wana defender wao mmoja mweupe.
Ndio.
Weka tu nyuma yake.
Kamwe, baada ya kumpiga chuma nne, ulikuwa unamwambia nini kijana wako pale?
Issa Mbuzi alikuwa amepanic mwanzo kama akawa haelewi hivi na nini, lakini nikamuelezea kaka, hii ni Yanga. Wewe umechukua 4, kuna wenzako wamechukua 5, wenzako wamechukua 6, wenzako wamechukua 8. Kwa hiyo jipe faraja moyoni, usijisikie vibaya. Wewe sio wa kwanza na hautakuwa wa mwisho msimu huu. Zitaendelea hizi goli. Kwa hiyo nimemfariji vizuri, amepata nguvu, naona ameshuka vizuri kuja kuzungumza. Si ndio bwana?
Nacho pia chura maji yalizidi kwa alishindwa kuiva kwa wakati.
Na hicho ndio kinachowaponza hicho. Mdomo.
Chura maji yalizidi yalikuwa mengi.
Hicho kwa sababu wewe na Mtenje mlishirikiana kwenye mdomo. Ni kosa kubwa kama mmoja katika sisi akaanza kufikiria sherehe za ubingwa. Ni mapema sana na ligi ni ngumu hapa mwisho, wapinzani wanakuja kupambania pumzi zao, ushindani utakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo niwaombe sana tuendeleze mapambano. Vita hii bado ni kubwa kwa sababu kila mechi ya Yanga ina mikono mingi ndani yake. Tukiendelea kuwa wamoja, tukashirikiana, tukapendana, naamini tutamaliza msimu wa kishindo. Muungano tumepokea taarifa kwamba mashindano yamehamishwa kutoka Unguja yamepelekwa Gombani. Taarifa nimepata leo nikiwa hapa uwanjani. Maana yake taarifa rasmi sasa ya club nitakuja kuitoa baada ya kuzungumza na mtendaji mkuu kama Yanga watakwenda baada ya mabadiliko hayo, kwa sababu taarifa hiyo ilikuwa inaelekeza mwanzo walisema tusisafiri, taarifa ya kwanza. Taarifa ya pili ikawa kwamba mashindano yamehamishwa. Kwa sasa mimi kwa nafasi niliyokuwa nayo siwezi kuthibitisha chochote mpaka nitapozungumza na mtendaji mkuu akinieleza kwamba yes, tumekubaliana mabadiliko hayo, tunakwenda Pemba. Tutawaambia wananchi wa Pemba tuandae pweza.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.